Ninaitwa VICK MCHOME, baba yangu anaitwa Wilfred Mchome Shahidi, wengi wanapenda kuniita Vikibonge. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuomba kura kwa nafasi tatu, lakini nianze na nafasi ya udiwani ya Mheshimiwa Ernest Mgawe. Mgawe leo anapogombea udiwani, mimi nimekuwa ni kiongozi wa madiwani katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo, mratibu wa mahusiano na mawasiliano. Ninaposema mratibu wa mahusiano, nilikuwa ninaangalia mahusiano na utiifu ya madiwani wote ndani ya halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Sasa Mgawe mimi nilikuwa ni bosi wake. Lakini katika eneo la utiifu, eneo la utendaji kazi, niseme wazi, kama kiongozi wake wa madiwani nilimpa 100%. Kwa nini nilimpa 100%? Nilimpa 100% kwa sababu ni kiongozi anayefikika. Kiongozi anayefikika ni yule ambaye mwananchi wake akiwa na shida, akinyanyua simu Mgawe anaitika, anakwenda anamsikiliza. Kiongozi anayefikika ni yule ambaye anashirikisha jamii katika kuibua miradi mbalimbali ya maendeleo. Ni wazi Mgawe alishirikiana na wananchi wake katika kuibua miradi na alisimamia utekelezaji kwa kushirikiana na baraza la wanawake, na ndio maana ilifika mahali Mgawe akachaguliwa kama mwenyekiti wa mipango miji, kama mwenyekiti wa maadili, kwa sababu alitimiza zile tunu zilizotakiwa. Niwaombe wana wa Kibamba, kwa yote aliyofanya Mgawe ni mazuri. Tunasema ahadi zinakuwa nyingi, lakini walau 80% zikatekelezeke. Mgawe ametekeleza, zilizobaki mpeni ili sasa akatekeleze katika mwaka 2020 kwenda 25. Nikurudi kwenye nafasi yake ya ubunge. Tunampa ubunge kwa sababu anatakiwa akaendeleze kuvaa viatu vya Mnyika. Mnyika yako mambo mengi sana. Leo tukiongelea habari ya maji unamuongelea Mnyika. Nina imani kwenye maji si maeneo yote yana maji, kwa sababu ni uzembe wa wizara husika ya maji. Tutailaumu DAWASA, tutailaumu DAWASCO. Ni dhahiri Mnyika amepiga kelele sana katika bunge. Ilifika mahali kauli ya kumtua mwanamke ndoo kichwani ilifeli kwa sababu alifelishwa na hao wengine, lakini haikufeli katika jimbo zima la Kibamba, bali pembezoni mwa maeneo machache. Ilifika mahali Mnyika aliingia na hoja binafsi ya maji, akapiga kelele mpaka akatolewa nje ya bunge. Tunachotakiwa ni kwenda kuwakataa hawa waliotuongoza kwa maana ya chama tawala wanaojiita CCM na kufanya mabadiliko ya dhati kwa ajili ya maendeleo yetu kama wananchi wa jimbo la Kibamba. Ndugu zangu, Mnyika alimwambia Mgawe, alimpa taarifa katika kipindi chake chote cha utendaji kazi, yako mambo aliyotimiza, yako mambo ambayo hajaweza kutimiza. Kwa alimtuma Mgawe, anaelewa ni maeneo gani kabisa maji hayajaweza kufikika kwa 100%. Mgawe ametumwa aende akavae viatu vya kuhakikisha kwamba maji yanafikika. Ninaomba kura za ndio mkampe Mgawe aweze kwenda kutatua na kuleta majibu ya changamoto zote ndani ya wana Kibamba pamoja na jimbo la Kibamba kwa ujumla. Nikirejea kwa Lissu Antipas, ndugu zangu, hali iliyomkuta Lissu kila mmoja anaifahamu. Miaka 3 ya maumivu na machungu na mateso, hakuna asiyejua. Kina mama tunasema uchungu wa mwana ujuae mzazi. Tumbo lililofunga uzazi, tumbo lililoumwa, tumbo lililobeba mimba miezi 9 linaelewa ninapoongea haya. Ninaomba ile damu iliyomwagika, mateso tuliyoyaishi, mateso aliyoyaishi Lissu, twende tukaseme sasa basi. Mabadiliko yetu yakaanzie ndani ya moyo wetu. Kwa pamoja tukabadilike, tukasimame na ilani yetu ya uhuru, haki na maendeleo. Palipo na haki kutakuwa na uhuru, palipo na uhuru maendeleo yataletwa, na maendeleo yanakwenda kuletwa na tatu zilizotukuka, kwa maana madiwani, wabunge na maraisi. Makamanda, tukunje ngumi tuagane. Peoples!